Tulipofika sasa hivi na mchakato huu wa kumbandua ofisini Rigathi Gachagua ni mahakamani, lakini alikuwa na option ya kujiondoa ofisini kabla hata ya Bunge la Kitaifa kumtimua. Alikuwa na nafasi ya kujiondoa ofisini yeye mwenyewe, lakini tukamsikia wakati alipokuwa akizungumza na wanahabari wakati ule na akicheka sana akisema kwamba hawezi kujiondoa ofisini. Ikafika wakati Bunge la Kitaifa likamtimua, ikafika wakati Bunge la Seneti likamtimua. Sasa tumefika mahakamani, bado Rigathi Gachagua na kikosi chake cha mawakili kingali kinang'ang'ana kuonyesha taifa kwamba uamuzi huu haufai. Kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa uongozi, hili lina maana gani kwa Rigathi Gachagua kama mwanasiasa?
Hapo awali tulikuwa tukisema kwamba wakati kesi yake ilipelekwa bunge la Kitaifa, alikuwa na wakati mrefu kuamua kama atapigana ndio angalau asiondolewe ofisi vile yeye alifanya. Lakini wakati ilifika Seneti, alikuwa na njia mbili. Moja, kabla Seneti kuanza kesi yao, alikuwa na wakati wa kujiondoa. Hiyo inamaanisha kuwa akijiondoa hivyo strategically, inamaanisha yeye hatakuwa na shida ya kushikilia ofisi ya serikali ama kuwa mwanasiasa, hata kupigania kiti ya rais 2027.
Kwa hivyo hiyo ni iwapo angejiondoa baada ya Bunge la Kitaifa,
Lakini iwapo angejiondoa baada ya Bunge ya Kitaifa na kabla Seneti kuanza ile mchakato ya kusikiza kesi yake, mara tu ikianza, hata angejiondoa kesi ikiwa inaendelea.
ya Bunge la Seneti, mchakato.
Dada hapa mwanasiasa, mwana wakili ama mwanasheria atatuambia kwamba kuna wakati ambayo kama kesi inaendelea already na evidences inaanza kutolewa, bench imeconstitutiwa na lazima hiyo kesi imalizwe.
Wakili.
Withdrawal itakuja tu baadaye, kabla wewe hiyo case evidence haijamalizwa. Sasa yeye pia jinsi ambayo ilipangwa ama jinsi inakuanga kisiasa ni kwamba kabla kesi yako Senate hawajakalia, basi utaweza uko na njia ya kujitetea ama njia ya kujiondoa. Ukijitetea na usifaulu vile Gachagua sahii amekuwa, basi inakuja na madhara kwamba wewe hutaweza kushikilia ofisi ya serikali ama hutaweza kuwa mwanasiasa ama upiganie kiti ya siasa. So yake haina muda hiyo.
Kwa muda gani?
Sasa wewe umekuwa mtu milele ya umeondolewa kabisa kutoka kuaminika, yani uaminike kwa inaitwa nini, you can never be trusted by any system.
Ni milele?
So ile inaitwa clearance, for example, unataka kuenda ofisi, chapter 6 ile ambayo utaenda, so lazima utaenda kupelekwa kotini. Sorry, utaenda clearance. Ukienda clearance, authorities ambayo wanatakiwa wafanye hiyo kazi lazima watakuwa wakisema kwamba wewe ulikuwa umeimpeachiwa, ulikuwa umeondolewa ofisi, kwa hivyo hutaweza kushika ofisi yoyote.
Naam.
Lakini saizi wakati mawakili wanaanza kupigania huko kotini, nadhani kuna kitu mbili tu ambayo wanapigania. Moja ni kuangalia jinsi ambaye yeye maybe aondolewe, lakini isichukue hiyo njia ambaye kwamba yeye si mtu ambaye completely ametolewa kwa system ambaye hataweza kushikilia ofisi. Hiyo wanaweza kuwapigania, lakini hoja ya kurudi ofisi kama naibu wa rais hiyo imeisha. Kwa vile constitution yetu inasema kwamba jinsi ya kuondoa rais ama naibu rais ama jinsi ya kuondoa gavana ama deputy governor, vile ambayo tulikuwa tumeiona hapo awali, ni kwamba hizo process sio ile ya kotini, sio lazima mtu alete facts, so long as bunge yoyote ama bunge la county ama bunge la kitaifa walete hiyo hoja Seneti na Seneti wapitishe, basi hiyo kesi imeishia huko. Kwa hivyo sidhani kama wakati ambaye mahakama itaweza kurudisha yeye kwa ofisi kuwa naibu rais.
Naam, naam. Wakili, labda nikuhusishe sasa kwa hili na mojawapo ya maombi ya walalamishi.